Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Nimebarikiwa, amen.
Namshukuru Mungu nimepata neema ya kusoma kitabu cha Mithali na Mungu ameniwezesha kwa nguvu zake nimeweza kusoma kuanzia kitabu cha kwanza mpaka jana kitabu cha 20.
Amen. Makofi kwake jamani.
Katika kitabu cha Mithali nimejifunza vitu vingi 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 sana. Japo nitasema kwa uchache vile nilivyojifunza kutokana na muda.
Amen.
Nimejifunza kwamba kitabu cha Mithali kilikuwa na lengo la kutufundisha maisha halisi ambayo sisi kama wanadamu wa Kristo tunamjua Mungu tunapaswa kuishi kila siku na kujifunza kila siku.
Amen.
Kitabu cha Mithali kilikuwa kina lengo la kutufundisha, la kutuonya na kutukaripia pale ambapo tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu yanavyotaka tuende.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mithali 14 nitasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Amen.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Katika mstari huu na mstari wa pili unasema, yeye aendaye kwa unyofu wake humcha Bwana, bali aliye mkaidi katika njia zake humdharau. Bwana Yesu asifiwe.
Nimebarikiwa, amen.
Katika mstari wa kwanza nimepata maana mbili. Maana ya kwanza ni ile maana halisi tunayozungumzia mwanamke kama mwanamke, namna anavyopaswa kuishi. Mwanamke mwenye hekima ni mwanamke wa aina gani? Mwanamke mwenye hekima ni mwanamke anayemcha Mungu.
Amen.
Ni mwanamke ambaye nikizungumzia mwanamke sizungumzii binti, si ndio?
Sawa.
Nazungumzia mwanamke ambaye tayari ameshajitambua, pengine labda ni mke ameshapata mume, Mungu ameshambariki mume, ana mume, ana familia.
Amen.
Sasa mwanamke ambaye
Anajitambua.
mwanamke anayejitambua anatakiwa kuwa mwanamke wa namna gani? Kama Mungu amekupa neema, una familia, kama mke kuna namna Mungu anataka uishi. Ndio maana Mungu alikubariki akakupa huyo mume.
Kwa kweli.
Unatakiwa kwanza uwe na maarifa ya kimungu, uwe na hekima ya kujua namna gani unaongoza familia yako, kuifundisha kuenenda katika njia za Mungu. Ujue ni namna gani, uombe Mungu akupe hekima ya kujua ni namna gani utazungumza na mume wako. Kama kuna jambo mnaongea, mwanamke mwenye hekima mcha Mungu ana namna anavyoongea, si ndio?
Kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Pigieni makofi wakati anaendelea mwalimu. Kina mama mnasikia hiyo? Twende zetu.
Mwanamke mwenye hekima ana utulivu wa moyo. Mwanamke mwenye hekima ana unyenyekevu kwa Mungu, ana unyenyekevu kwa mume, ana unyenyekevu kwa watu wanaomzunguka, ana unyenyekevu kwa familia yake kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe.
Mbarikiwa, amen.
Mwanamke mpumbavu ni mwanamke wa aina gani? Anayeibomoa nyumba yake mwenyewe. Mwanamke mpumbavu ni mwanamke asiyemcha Mungu. Ni mwanamke asiyemheshimu mume. Ni mwanamke asiyeheshimu na kujua namna ya kuongoza watu wanaoishi nao nyumbani mwake. Ni mwanamke asiyejua thamani ya maisha yake. Yaani yupo yupo tu, mradi yupo, kumekucha, kumekuwa usiku, kesho kumeamka tena. Hajui ni namna gani aseme na watu, hajui ni namna gani aongoze familia. Huyo ndo mwanamke mpumbavu. Na ndiye mwanamke wa Biblia anasema ataibomoa nyumba yake. Mwanamke mpumbavu ni mgomvi. Muda wote amekaa tu attention. Mwanamke mpumbavu Mume akirudi anavizia simu.
kulianzisha.
Yuko bafuni anaoga, kashavizia simu. Message imeingia anashika.
Kina baba muongeze makofi hapo.
Hao ndo wanawake wapumbavu ambao wanaishi kwa kuviziana viziana. Mwanamke mwenye hekima hutulia.
Amen.
Hata akiona jambo linalomshtua, anamuomba Mungu kwanza, Mungu nipe hekima ya kudili na hili jambo. Mungu akishakupa hekima utajua ni jinsi gani ya kupambana nalo.
Amen.
Na Mungu atakupa njia nzuri ya kulishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maana ya pili ni nyumba imetumika kama mfano wa kitu ambacho Mungu amekubariki. Yaani kile Mungu ambacho amekupa ni namna gani uweze kukitunza ili kisibomoke. Inawezekana ni nyumba, ni kazi Mungu amekupa, inawezekana ni huduma Mungu ameweka ndani yako, inawezekana ni biashara. Yaani kile chochote ambacho Mungu amekubariki ambacho ni kizuri kimetoka kwa Mungu, Jinsi ya kukitunza na kukihifadhi ili kiendelee kubaki kisibomolewe na adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Mithali 14.
Mistari miwili tu mwalimu kahubiri. Mistari miwili tu tunafunga ibada tunaondoka.
Tunaenda katika kitabu cha Mithali 16.
Haleluya.
Katika kitabu cha Mithali 16,
Mithali 16 alikuwa anafanya recap ya Mithali 14 na Mithali 16. Mwalimu wetu wa kwanza anaitwa Mama Maria au Mama Mary Mashauri, na kuwa vizuri zaidi sana. Twende zetu kazi.
Katika Mithali 16 nitaenda kwa kifupi sana katika mstari wa kwanza.
Sawa.
Na mstari wa pili. Mstari wa kwanza unasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Mimi katika mstari huu nimejifunza vitu viwili. Kwamba moyo wako unaandaliwa na wewe mwenyewe. Na nimelenga vitu ambavyo nimelenga kwenye ibada na kwenye maombi. Yaani wewe ndio unayepaswa kuandaa moyo wako kwa ajili ya ibada. Yaani ibada yako unatakiwa uiandae kuanzia jana, kuanzia wiki iliyopita, kwamba kesho mimi naenda kanisani. Unaanza kuandaa moyo wako. Unaanza kuandaa moyo wako kwa ajili ya kwenda kupokea kile ambacho Mungu alikusudia uende kupokea siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Umebarikiwa, amen.
Mungu anachohitaji kwako ni ibada iliyo ya kweli tu. Yaani Mungu hahitaji vitu vingine. Ibada ya kweli ni ile unampa Mungu, yaani unampa Mungu chote ulichonacho. Yaani kama umekuja kanisani, unakuja, sijui nisemeje iweze kukaa vizuri. Yaani unamaanisha uko kanisani, una participate katika kila eneo la ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ndo moyo wa ibada. Yaani unampa Mungu, unanyenyekea, unainama, unampa Mungu moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada ya kweli inatoka kwenye moyo wako mwenyewe.
Amen.
Kupokea au kutokupokea kile ambacho Mungu alikusudia upokee siku ya leo kinatokana na wewe mwenyewe jinsi ulivyoandaa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Umebarikiwa, amen. Pigeni makofi matatu mwalimu. Pigeni makofi mwalimu. Mungu akubariki. Na mkono huu hapa mwalimu wa upako nikupatie. Mwalimu, semina ya ndoa tutakuandalia pale. Wanawake tu wawe wana hekima zaidi ili wajenge nyumba zao vizuri.